Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Turathi za Kitaifa Ummi Bashir amedokeza kwamba serikali iko kwenye harakati za kutafuta masoko ya ushanga yatakayozinufaisha kaunti 10 ambazo zinategemea ushanga kama kitega uchumi chao. Akizungumza huko Kajiado alipoandamana na mwakilishi wa kike Lea Sankaire, Katibu Bashir alihoji kwamba kujenga uwezo huu utawawezesha wanawake wafugaji kwa kubadilisha ushanga wao wa kitamaduni kuwa mradi wa kuzalisha mapato na chanzo cha maisha endelevu. Katika mradi huo, wanawake ambao hushona bidhaa za ushanga watapokea mafunzo ili kuwapa ujuzi wa kuunganisha shanga zao na mitindo ya kisasa.
From today, we are going to work hand in hand with Ushanga Kenya to make sure that Ushanga is not politicized, to make sure that our women are not exploited by some few individuals who say they are from Ushanga, but they are actually exploiting our women. And from today, we shall see the benefits of Ushanga, because this is our cash crop. This is our cash cow. This is everything. If you want to talk about economically empowering women, when the president was talking about the bottom-up economic model, this is actually it.
The lowest hanging fruit for us as a national government is to economically empower our women through Ushanga initiative. The women in this area do the shanga so as to make a livelihood. And for us as our national government, our work is to ensure we empower and we give these women the required tools so that they may prosper, they may make money, and they may put money in their pockets. That is the main reason we're here this week. So I'm here to officially open this capacity building workshop whereby we are training close to 100 women. And this is a win for us as a national government in conjunction with the county government.
Kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.